Amina. Basi kwa wakati huu nitaomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Nikaribishe kiongozi wa wadada, Madam Jacqueline, karibu muombee mtumishi wa Mungu. Amen.
Tufunge macho. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tazama Mungu, wakati na saa kama hii Mungu, tuko mbele zako. Tazama Mungu, mtumishi wako atakaposimama mahali hapo Bwana. Angalia Bwana wa majeshi, Mungu wetu, tazama ulimwandaa. Angalia Bwana, ni wewe unasema Bwana, sio yeye Mungu, yeye ni chombo tu Bwana wa majeshi. Lakini Mungu ukamfunike kwa damu yako. Tazama hata sisi ambao wengine tunasikiliza, Mungu kwa pamoja nasi, Mungu wa mbinguni, maneno yako yakaishi ndani ya mioyo yetu Mungu mtakatifu. Nakushukuru Bwana wa majeshi, nakushukuru Roho Mtakatifu, sema nasi jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo naomba nikishukuru. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani angalia kama kuna kiti mbele yako, naomba usogee mbele. Kabla sijatoa maiki, kama kuna kiti mbele yako, na nishawaambia, sasa sijajua kuwa nini. Kama kuna kiti mbele yako, naomba usogee mbele. Nasubiria. Bado.
Safiwe kwa damu ya kuangikwa. Wote tuimbe, nasikia kuitwa, nasikia kuitwa na sauti yako Bwana, na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kwani oh, nimesogea Nimesogea mtini pako, ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Umeniosha, umeniosha Bwana kwa damu yako, umeniosha, osha Bwana kwa damu yako. Baba Mungu, yabariki maneno yako, nitumie kama chombo, kila mmoja tukalisikia neno lako na kusadiki katika jina lako Yesu. Amen. Namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo linahusu uamsho. Somo kuhusu uamsho. Kiini cha somo kinasema uamsho na matengenezo. Somo kuhusu uamsho. Kiini cha somo kinahusu uamsho na matengenezo. Uamsho na matengenezo. Uamsho na matengenezo. Tumekuwa na kipindi kirefu sana cha maombi. Tumekuwa tukimwomba Mungu juu ya kanisa kurudi katika msingi, juu ya kanisa kupona na kurejea katika nguvu ya asili, nguvu ya kwanza. Tumekuwa na maombi ya aina mbalimbali, maombi ya alfajiri, maombi ya mnyororo, tumekuwa na maombi ya jioni kabla ya ibada.
Kwa ajili ya kulirejesha katika kanisa katika msingi. Leo Bwana anaahidi kupitia siku ya leo kanisa litakwenda kupokea uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema uamsho, uamsho ni kitendo cha kuamka na kuamsha watu waliolala, au kitendo cha kuamka kutoka katika usingizi. Kitendo cha kuamka kutoka katika usingizi mzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 14. Aliyefika na asome. Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 14. Kama umefika soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Hivyo sema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana. Hivyo usema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uamsho tunaozungumzia, kuna kuamka kwa namna mbili: kuamka kimwili na kuamka kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa umelala kwa uchovu mzito, ukalala kimwili. Ukalala kimwili. Lakini pia kuna kulala kiroho. Wewe ni mwimbaji unajisahau. Wewe ni mhubiri unajisahau. Wewe ni mtu tengeneza madhabahu ya Bwana unajisahau. Wewe ni mpiga vyombo unajisahau. Unapata usingizi wa kiroho. Unahitaji uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kuchochea, unahitaji kuamshwa kutoka katika huo usingizi mzito ulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Bwana limejisahau, limepotea katika msingi wa kwanza. Kanisa la Mungu limepotea katika msingi wa kwanza. Juzi tulikuwa na somo linalohusu upendo. Tumeona watu wa kwanza walipoishi, walienenda kwa upendo, waliishi kwa upendo. Tukasoma kitabu cha Matendo, Biblia inasema walikaa pamoja katika kukula pamoja, wakashare pamoja vitu kwa upendo na furaha. Lakini leo tumejisahau. Sisi wenyewe tumekuwa watu wa kuvunjana mioyo. Mtu unapomwona anainuka na kuanza, unaanza maneno ya ajabu ajabu. Huyo anajiona atafika wapi? Tumepelekea watu kusinzia na kupotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana anasema, amka wewe usinziaye, amka wewe uliyesinzia, amka wewe uliyetekwa na shetani, ufufuke kutoka katika wafu, ufufuke kutoka katika usingizi wa giza. Kristo atakuangaza. Kristo atakutumia. Anataka mtu mmoja atakayesema mimi Bwana niko hapa nitumie, apate kumtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaposema kuhusu matengenezo, ni marekebisho au ukarabati unaofanywa katika kitu kilichoharibika. Mwanadamu anaweza kuharibika. Mwanadamu anaweza kutoka katika msingi akapotea. Ili kumfanyia matengenezo, ili matengenezo yafanyike ndani mwake, unafanyika ukarabati. Ukarabati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukarabati unafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinatumika vitu halisi kumrejesha katika msingi, kumrejesha katika mstari unaofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 10. Ufunuo 2:10. Aliyefika na asome. Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 10.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Ndio. Naam. Naam.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Naam. Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Lakini kanisa la sasa limepotea katika uamsho. Limekumbana na changamoto tofauti tofauti, likakata tamaa. Likasahau ile maagizo ambayo Mungu amekwisha kuyaagiza hapo kabla. Bwana alituambia tuko waaminifu, lakini tumekosa uaminifu. Tukajisahau, tukaziacha huduma zetu, tukaziacha karama zetu. Tukienda nyumbani ni waimbaji, tukija chuoni tunajisahau. Tukienda nyumbani ni mstari wa mbele kumtumikia Bwana, tukija chuoni tunajisahau. Au tukiwa chuoni ni waimbaji wakubwa, tunamtumikia Mungu tukiwa chuoni, lakini tukienda nyumbani tunalala. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana anataka mtu mmoja amke, arejee katika mstari. Ni wakati wa kujitathmini na kurudi katika mstari. Ni wakati wa kumruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani kufanya matengenezo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitajika uamsho. Ni lazima tutoke katika hali ya kufa. Ni lazima tuamke katika usingizi mzito ambao shetani amewachilia katika maisha yetu, ili Kristo apate kututumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyanzo vya uamsho. Vyanzo vya uamsho. Mambo yanayoleta uamsho. Jambo la kwanza ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo kiini cha uamsho. Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha uamsho. Roho Mtakatifu ndani ya kanisa akiingia, kanisa linaamka. Roho Mtakatifu akitembea ndani ya mtu, mtu anaamka. Kama ni karama ilikuwa imelala, karama inainuka tena na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha uamsho. Ukisoma kitabu kile cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu, nanyi mtapokea nguvu, nanyi mtapokea nguvu akija kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Alitumia miji iliyokuwepo. Unaweza kusema kwa dunia ya sasa, nanyi mtakuwa mashahidi wangu ndani ya Tanzania, nanyi mtakuwa mashahidi wangu nchi ya Marekani, nanyi mtakuwa mashahidi yangu Uganda na Kenya, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Misri kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haya yote hayawezi kutokea mpaka Roho Mtakatifu aingie ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kitabu kile cha Mathayo utaona pale Petro wakati anafuatwa anaambiwa, na wewe ni mmoja kati ya wale wanafunzi wa Yesu. Petro alikataa akasema, mimi hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisogea Matendo hiyo 2:1, Roho Mtakatifu anashuka siku ya Pentekoste, wanajaa Roho Mtakatifu wote wanafunzi. Neno la Mungu linasema walikuwa wamekaa pamoja, kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi uliojaa nguvu ya Roho Mtakatifu ukaijaza nyumba. Petro alikuwemo, Yohana alikuwemo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ya Petro kujazwa na Roho Mtakatifu, ukisogea kitabu cha Matendo 3 utaona baada ya kuponya yule mtu, walipomwambia simama na uende, wakaitwa na baraza, wakaambiwa, wakahojiwa maswali. Petro alisimama akajibu kwa ujasiri, kama sio yule Petro aliyemkana Yesu mwanzo. Kwa sababu gani? Ameshaingia Roho Mtakatifu. Ameshaingia Roho Mtakatifu mtengenezaji. Ameshaingia Roho Mtakatifu chanzo cha uamsho ndani ya Petro. Kanisa, mnanielewa? Watu wa Mungu tunaelewa? Petro alikataa, akasema hapana, mimi simjui. Akaulizwa maana no. Akasema mbona hata kutembea kwako? Kumbe tukitembea hivi, kumbe ukiwa ndani ya Yesu hata kutembea unafanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama unatembea tembea ajabu ajabu, unakaa kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku hapa nishai kusema kwamba watu wa Mungu huwa hawavai nguo za ajabu ajabu zenye viraka zimekaa tochi. Hapo watu wa Mungu, ukiona hivyo jitathmini, kuna uamsho umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro alikuwa anatembea zamani kwenye samaki, wakati anavua samaki, kukabadilika baada ya kukutana na Yesu Kristo. Lakini alikosekana Roho Mtakatifu ndani yake kumpa ujasiri. Lakini baada ya Roho Mtakatifu tu kuja, mwanaume Petro anasimama katikati ya baraza na kuishindania imani yake. Mpaka inafikia hatua anasema, no, niko radhi hata kufa kwa ajili ya imani, kwa sababu mwana uamsho ameshaingia ndani ya Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukipokea Roho Mtakatifu kanisa, tukipokea Roho Mtakatifu, ya mambo ambayo tulikuwa hatuyawezi tutaweza. Wanafunzi wa Yesu walishangaa wakasema, hata pepo wanatutii. Kwa sababu walikuwa bado hawajapokea Roho Mtakatifu asili. Baada ya kupokea Roho Mtakatifu, haleluya, Petro anafika anamwambia yule kiwete, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Na akasimama akafanyaje? Akaenda. Kwa nini mwanzoni alishindwa? Alikuwa na Roho Mtakatifu. Kwa tumepoteza uamsho kwa sababu tumejiweka mbali sana na Roho Mtakatifu. Ni mtakatifu, tunampokea kanisani, tunaenda kwenye dhambi, na ndio maana anaondoka. Matokeo yake tunakufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tumtafute Roho Mtakatifu. Tunamtafutaje Roho Mtakatifu? Kwa maombi. Maombi pia ni chanzo cha uamsho. Lazima tuombe kama kanisa. Tumekuwa na maombi ya alfajiri. Haya maombi yanatakiwa viongozi wa maombi tutengeneze magrupu ya kuamshana hapa, watu waombe. Kuna watu wanahitaji kuomba lakini imeshindikana kwa sababu wanachoka na kusinzia usingizi mzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua tukienda tukirudi hapa tutengeneze magrupu.
Mtu akikosekana kwenye maombi anaulizwa kiongozi wake. Kwa sababu mimi naamini watu sita leo ataamka huyu atawaamsha wote. Leo ataamka huyu ataamsha hao. Tutajikuta tunapata uamsho wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia ya maombi Roho Mtakatifu anapatikana ndani ya kanisa. Kila siku ni kutakaswa asubuhi na kuoshwa na kuanza maisha kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tumtafute mwana uamsho Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Chanzo kingine ni kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa ndani yenu. Biblia inasema nami likikaa ndani yenu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa sababu gani? Neno la Mungu limeleta uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukiweka maneno ya watu tu, tunajisahau, tunabeba maneno ya watu yanatusumbua usiku kucha, tumemsahau Mungu. Lazima tulibebe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kutafuta kumjua Mungu. Kutafuta kumjua Mungu. Mungu lazima tutafute kumjua. Maombi yetu mwambie Mungu, naomba nikujue. Unaposoma neno la Mungu unazidi kumjua Mungu zaidi. Kwa mapana, amezungumzwaje, amefanyaje kazi, ametendaje kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kumjua Mungu. Tutafute kumjua Mungu. Lazima tumjue Mungu. Biblia inasema mjue Mungu ili uwe na amani. Mjue Mungu lazima ili uwe na uamsho, lazima kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho na matengenezo. Kuamka na kutengeneza tena. Kuamka na kurekebisha. Kuamka na kurudi katika mstari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusamehe na kusahau. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 14, neno la Mungu linasema nanyi mkiwasamehe watu makosa yao, na mimi Baba yenu wa mbinguni mfanye nitawasamehe. Kumbe mtu anapokukosea kama hutomsamehe, hata Mungu hatakusamehe. Si unanielewa? Hivi nikuulize kitu. Hivi unaweza ukakaa na mtu ambaye haujamsamehe? Unaweza ukakaa? Kumbe hata Mungu asipotusamehe sisi hakai na sisi. Si ndio maana yake? Mungu hakai kwa yule ambaye hajamsamehe. Sasa anashindaje kutusamehe? Kwa sababu tumeshindwa kuwasamehe walio tukosea. Kwa sababu ya usingizi ambao shetani ameuachilia katika maisha yako. Unaimba kama ni mwimbaji sauti ya kwanza, sifiki. Yaani kuna, si unajua unaimba unasikia hapa kweli sitoboi. Kitu kinakaa kama kimekaa. Sio maisha yako hayo. Kuna maisha yako halisi ya viwango vya juu unatakiwa uyafikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutafute kuyaishi maisha yetu halisi. Tutafute kuyaishi maisha yetu halisi. Tunatafuta vipi? Kwa kuomba uamsho wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Kitumie hichi kipindi cha likizo kutengeneza uhusiano na Mungu. Kitumie kipindi cha likizo kurudisha uamsho ndani yako. Ukifika ile unakanyaga tu kamba vizuri, Monduli yote inasikia kwamba kuna mtu wa Mungu ameingia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unakuja na kinuru fulani kidogo kinafika na chenyewe kinafunikwa. No. Lazima tutafute maisha yetu halisi. Ili tukiingia sehemu yenye nguvu za giza zinalipuka na kuondoka. Anasema mtakunywa vitu vya kufisha vita wazuri. Maana yake ni nini? Ukiingia sehemu kwenye uharibifu unatoweka. Ukipata kachai kamepigwa sumu, sumu yenyewe inayeyuka. Maana aliyeshika ni mtakatifu, ana nguvu ya utakatifu, ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao tulikuwepo Jumapili kule, tuliona kwamba sisi ni tunamwakilisha nani? Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, wakati tumejitenga tuliona sisi tunamwakilisha nani? Yesu Kristo, si ndio? Yaani unapoonekana wewe anaonekana nani? Yesu. Nyinyi ni chumvi ya dunia. Tukaona chumvi ina manufaa katika dunia. Kwa nini sisi tumekosa manufaa? Kwa sababu hatuishi maisha yetu halisi. Wagonjwa tunaishi nao, tunawabembeleza magonjwa. Sisi ndio wa kwanza kubembeleza gonjwa linalala na wewe unaenda kulala. Unalibembeleza pepo, yani pepo limekanyaga, limekamata ka kichwa, tunalibembeleza, unambembeleza mtu mwenye pepo mpaka analala na unaenda kulala. No, lazima tuyaishi maisha yetu halisi. Tafuta kuyaishi maisha yako. Mimi nakuhakikishia mtu wa Mungu, kuna maisha yako bado unatakiwa uyafikie. Kuna viwango vyako bado hujavifikia mtu wa Mungu. Sikia, kuna viwango unatakiwa uvifikie. Tafuta kuvifikia hivyo viwango kwa nguvu na gharama yoyote ile.
Si unanielewa mtu wa Mungu? Kuna viwango no. Usirizike, kanisa nisikie. Usirizike na maisha ulionayo. Maisha hayo sio yako. Yapo maisha halisi ambayo ukisimama ukamsema Yesu anaonekana. Mungu atusaidie kuyaishi maisha yetu halisi. Roho Mtakatifu atembee katikati yetu, atuwezeshe kuyaishi maisha yetu halisi. Si unanielewa mtu wa Mungu? Kuna maisha unatakiwa kuyafikia. Yes. Mtu mmoja akielewa akaenda kufanyia kazi, ataona ukuu wa Mungu katika maisha yake. Tafuta viwango. Aisee, kuna uamsho unahitajika katikati yetu. Kuna uamsho unahitajika ndani ya mtu hapa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichomi nikalale, nimeshindwa kusoma. No. Kuna maisha yako ukiyapata, ukishika kichomi kinayeyuka. Tafuta kuyafikia hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu wa kuwa na uamsho ndani ya kanisa. Kuna umuhimu wa kuwa na uamsho. Uamsho ukiwepo ndani ya kanisa, kwanza uchumi wetu utapona. Pesa zetu zitapona. Uchumi utaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Uchumi utaongezeka. Tukiwa na uamsho, kanisa, familia na kanisa litamjua Mungu. Tumeshindwa kumjua Mungu kwa sababu hatuna uamsho. Lazima tutafute uamsho ili tuweze kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja na mshikamano ndani ya kanisa na jamii utaongezeka. Tutafute kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafute kumjua Mungu. Soma kitabu cha Isaya tumalizie 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 fungu lile la kwanza, aliyefika na asome.
Nitasoma.
Amen.
Roho ya Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao.
Amen. Soma Isaya 60 mstari wa kwanza pia. Isaya 61. Isaya 61.
Inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Naam. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa Bwana utuzukie katika maisha yetu ili tuweze kuangaza nuru katika ulimwengu wote. Unapofika popote, nuru ya Bwana itawale. Unapofika popote, nuru ya Bwana ionekane. Sio ukifika wewe ndio giza linaongezeka. Tafuta kuishi maisha halisi. Tukipokea uamsho wa Bwana, kuna maisha yatafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Bwana akufanye kuwa tiba ya matatizo ya